Somo letu lina kichwa kisemacho Yatafakarini Yaliyo ya Mbinguni. Ufunuo 7 mstari wa 14, Biblia imeandikwa, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Wakati Yohana alipokuwa katika njozi, aliona kundi la watu waliovikwa mavazi meupe. Walionekana wakiwa katika hekalu la Mungu. Hayo ndiyo yatakuwa matokeo kwa wote watakaozipokea stahili za Kristo na kuosha mavazi yao katika damu yake. Kila jambo limefanyika kuwawezesha kukaa pamoja na Kristo katika kiti chake cha enzi. Lakini sharti ni kuwa katika mwafaka na sheria ya Mungu. Si vema tukaikosa mbingu. Inatupasa kuzungumzia mambo ya mbinguni. Huko hakuna mauti wala maumivu. Kwa nini tumekuwa wazito kuongelea mambo hayo? Kwa nini tunaongelea sana mambo ya duniani? Mtume Paulo anatuasa kuwa na wenyeji wetu mbinguni. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Wafilipi 3 na ule mstari wa 20. Kristo atarudi hivi karibuni kuwakusanya wale walio tayari na kuwapeleka nyumbani kwake kwenye utukufu. Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Waibrania 9 na fungu la 28. Je, tunapenda kuwaza juu ya tukio hili au tunataka kuliahirisha? Kadiri tunavyomzungumzia Yesu ndivyo tunavyoakisi zaidi sura yake ya uungu. Kwa kutazama tunabadilishwa. Inatupasa kumleta Yesu katika maisha yetu ya Kikristo. Mkusanyikapo, mazungumzo yawe juu ya Kristo na wokovu wake. Kadiri tunavyomzungumzia Yesu ndivyo tunavyoona zaidi uzuri wake usio na kifani. Wale wasiofurahia kufikiri na kuzungumza juu ya Mungu katika maisha haya hawatafurahia maisha yajayo, ambapo Mungu atakuwapo daima akiishi kati ya watu wake. Lakini wale wapendao kuwaza juu ya Mungu, mahali pao watakuwa wanavuta hewa ya mbinguni. Wale wanaoipenda dhana ya mbinguni hapa duniani watakuwa na furaha katika jumuiya na raha zake takatifu, wala hapatakuwa na laana yoyote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu na mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wengi watamtumikia, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 22 ule mstari wa 3 hadi wa 4. Tunashukuru sana kwa kusikiliza somo hili. Mungu akubariki ili tuweze kuyatafakari yaliyo ya mbinguni. Hebu tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, kwa uwezo wetu hatuwezi kutafakari ya mbinguni. Ruhusu Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi ili tuweze kukutafakari wewe daima. Amina. Ulikuwa pamoja nami Jafet Rabiet kutoka TUCASA KCMC.